Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Mimi napenda kufundisha vitu mbalimbali katika mahusiano. Bila kazi huwezi kuwa na mahusiano yaliyothabiti. Sasa usipoteze utu kwa madaraka. Kuna methali ya Kiafrika isemayo, mtu anapokunywa maji ya heshima bila kiasi huanza kuona kama yeye ndiye chanzo cha moto au chanzo cha mto. Katika saikolojia, kulingana na nadharia ya Power Transaction Theory, inaeleza mtu anapopewa mamlaka kupitia hatua tatu, ambapo hatua ya tatu huitwa entitlement stage, na hiyo ndiyo mtego mkubwa unaowanasa viongozi wengi. Katika hatua hii, kiongozi huamini kuwa yeye binafsi ndiye anayestahili heshima, huduma maalum na upendeleo, si kwa sababu ya kazi, bali kwa sababu ya hadhi yake. Dalili za viongozi waliopoteza utu kupitia hatua ya entitlement stage, mojawapo hutaka taratibu zisizo na maana kwa wananchi ili kuonyesha utofauti ya hadhi yake. Mbili, kukataa ushauri wa kisaikolojia kwa sababu wanaamini wana uzoefu zaidi kuliko wote wanaowaongoza. Tatu, kutumia rasilimali za umma kwa matumizi yao binafsi bila kuona aibu. Nne, kupunguza ahadi walizotoa awali wakiamini wananchi wamesahau. Katika historia ya Afrika na dunia, tumeshuhudia baadhi ya viongozi waliotoka kwenye maisha ya kawaida wakiwa na utu mwanzo wa uongozi wao, wakajitoa kusaidia watu kwa moyo. Lakini baada ya muda mrefu kwenye madaraka yao, walianza kuzungukwa na watu wa kuwapa sifa tu, yes men. Waliona kila anayewakosoa kama adui wa maendeleo yao. Hatimaye walipoteza heshima ya wananchi wao, si kwa sababu ya sera zao, bali kwa sababu walipoteza utu wa mwanzo waliokuwa nao. Hitimisho. Waheshimiwa, madaraka ni ya muda, lakini utu ni urithi wa milele. Katika saikolojia, hatua ya entitlement inaweza kuharibu kazi nzima ya maisha yako ya uongozi. Kiongozi bora si yule anayeheshimiwa kwa uoga wa cheo chake, bali anayeheshimiwa kwa wema na utu wake hata baada ya kustaafu. Kumbuka, mtu anaweza kuondolewa madarakani, lakini hakuna mtu anayeweza kuondoa utu wako isipokuwa wewe mwenyewe. Basi kwa leo